Sheria zetu, katiba ya Tanzania na sera mbalimbali zinazoongoza masuala mazima ya uchaguzi yametanabaisha sifa na vigezo vya uchaguzi huru, haki na unaoaminika. Kwa maana ya vigezo au kwa maana ya vigezo vya jumla, ya kwanza ni uwazi katika mchakato wote wa uchaguzi, ikiwemo upatikanaji wa wajumbe na wafanyakazi wa tume wote. Tumeona uteuzi wao umefanyika, upatikanaji wa wasimamizi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi.
Ndio.
Process hiyo itaendelea nadhani baada ya uteuzi wa wagombea. Uandikishaji wa wapiga kura tumeshaona daftari lilifunguliwa na limefungwa na kila mtu anaweza hakiki jina lake kupitia mifumo wazi ya TEHAMA. Uteuzi wa wagombea kama tunavyoona sasa hivi unaendelea katika vyama mbalimbali. Kuhesabu kura na kutangaza matokeo ni sifa mojawapo ya uchaguzi huru, haki na unaoaminika. Ya pili ni uwajibikaji wa tume ya uchaguzi katika kila hatua, uamuzi wa matokeo pamoja na kutatua matatizo, changamoto za kiuchaguzi kwa wakati na kwa haki. Jana na nadhani juzi kulikuwa na semina kubwa zinafanyika Tanzania nzima chini ya tume ya uchaguzi, na niliona mwenyekiti na makamishna wa tume wametoa semina kwa ajili ya wasimamizi, semina kwa waandishi wa habari, wametoa maelekezo mbalimbali.
Ni kweli. Semina za wasimamizi.
Yale maelekezo hawatoi kwa utashi wao, wanatoa kwa mujibu wa sheria, sheria ya tume na katiba na sheria za nchi.
Kwa mujibu. Sawa sawa.
Kwa hiyo tume yenyewe imejitoa mbele ya watu, imesema kwamba imetoa taratibu, maanake ni uwajibikaji wa moja kwa moja. Mwenyekiti ameongea na makamishna wake, imetangaza hatua za uchaguzi, imetangaza ratiba za uchaguzi na imesema, na nimefurahi jaji mkuu amesema kabisa kwamba mahakama kuu na mahakama zote zishughulikie kesi zote na vipingamizi vyote vya uchaguzi haraka sana ili hali itendeke kwa wagombea wote. Kwa ni kigezo kimojawapo cha tume kwa mujibu wa sheria. Lakini ushiriki mpana na uhuru wa wadau wa uchaguzi katika kufanya maamuzi kuhusu shughuli mbalimbali za uchaguzi. Wadau wa uchaguzi wako wengi sana.
Ndio.
Wadau wa uchaguzi ni kuanzia viongozi wa dini, wananchi, polisi, vyama vya siasa, wadau wa maendeleo, wananchi wenyewe. Ziko agents nyingi sana ambazo zinashiriki katika uchaguzi, kwa maana ni process ya uwazi sana. Alafu kutokuwepo kwa ubaguzi au upendeleo wa wagombea au chama chochote cha siasa. Hili ni jambo kubwa sana na ni kwa mujibu wa sheria. Na jaji mkuu juzi amesema kesi zote na malalamiko yoyote, vipingamizi vyote visikilizwe kwa mara moja bila kupindisha pindisha na bila kupoteza muda ili haki itendeke.
Sawa sawa.
Amemaliza kusema ili haki itendeke. Lakini kuruhusiwa kwa wagombea, mawakala na waangalizi wa uchaguzi kutoka ndani na nje ya nchi kushuhudia zoezi zima la uchaguzi. Tumeona juzi serikali na tume ya uchaguzi imetangaza appointed development partners na international organization, mashirika ya kimataifa ambaye yameruhusiwa kuja kusimamia uchaguzi. Kwa kweli ni kigezo kimoja kizuri sana cha uchaguzi wa uhuru na haki unaoaminika. Lakini uwepo wa kura ya siri na mazingira salama ya upigaji kura.
Ndio.
Unajua upigaji kura ni process moja ambayo kuna sehemu yake ina siri, kuna sehemu yake ina uwazi. Kwa hiyo zitenganishwe vizuri sana kwa mujibu wa sheria. Umeelewa? Uwepo wa uwazi katika labda uhesabuji, lakini uwepo wa siri kwa upigaji kura. Isije ikaonekana mahali mtu anapiga kura anaonekana kabisa, au wale wanaosaidiwa, wale supported voters, wanaitwa supported voters, assisted voters, wanasaidiwa labda watu wenye kuhitaji msaada maalum kwa maana ya kutokuona, kuwa na ulemavu fulani.
Ndio. Ndio.
Kuwe na siri katika kura yao na kuwe na uwazi katika uhesabuji wa kura yao. Kwa hiyo tutenganisha vitu viwili kwa maana ya process nzima ya uchaguzi. Labda ningeishia hapo, alafu naweza nikaendelea na zingine.
Leo tutakuwa tunadodosa mambo mengi tu, lakini kubwa zaidi tuangalie kuhusiana na sifa hasa haki na wajibu wa wananchi, kwa sababu kuna wengine wanaona hakuna haja ya kushiriki wala kupiga kura kutokana na mtizamo wao. Wanapofikiri hivyo, wanapoteza nini cha muhimu kwa mujibu wa katiba?
Kweli kabisa tunapoteza kitu kikubwa sana. Unajua mwananchi, sisi wananchi tunahisi kwamba labda nisiposhiriki uchaguzi, nisipopiga kura, nisipohangaika kwa jambo lolote lile, si ndio?
Ndio.
Ili mradi mimi labda nina nyumba, nina shamba, nina ng'ombe, nina mbuzi, nafanya shughuli zangu tu, mambo yanaenda. Labda akahisi kwamba sehemu ya uchaguzi sio haina umuhimu kwake. Sasa kuna ishu kubwa sana unapokosa kwamba hujashiriki uchaguzi, kwa sababu hata kama hujashiriki, hujapiga kura, yule diwani atachaguliwa na wengine, na huyo mbunge atachaguliwa pia na wengine, na huyo rais wetu atachaguliwa na wengine, si ndio?
Ndio.
Basi mwisho wa siku atakayeshinda mwenye kura nyingi kwa sheria zetu ndo mshindi. Hasa siasa huwezi kuikwepa kwa sababu ni mfumo mzima wa maisha ya binadamu. Kitu unaweza kukikosa ni kwamba hata wewe mkulima, mbaazi ambao unailima, Mahindi unayolima, si ndio?
Mm.
Mwisho siku yataamuliwa na hawa watu ambao utaita labda ni wanasiasa, lakini kwa sababu wa mfumo wa sheria unasemaje, si ndio? Kwa hiyo kwa namna nyingine unavyosema labda barabara zetu zikoje, hospitali zikoje, dispensary zikoje, labda hatuna ambulance, hatuna nini.
Mm. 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 Mm.
Mwisho siku haya yote yatawakilishwa tu na wale ambao labda wao ulihisi kwamba ulikuwa ushiriki, lakini basi wamechaguliwa.
Mchungaji, karibu sana na nimefurahi sana kwamba sisi pia kama viongozi wa dini tuna nafasi yetu katika kuhakikisha kwamba swala hili la ushiriki linakuwa kubwa. Labda unaweza ukatujuza namna ambavyo mnashiriki kama viongozi wa dini katika swala zima la mchakato wa awali kuanzia mwanzo mpaka kwenye kura za uchaguzi mkuu.
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama viongozi wa dini tunayo
Mm. Mm-hmm.
nafasi kubwa ya kuelimisha jamii kushiriki katika mchakato mzima. Kwanza kuhakikisha kwamba kila mwananchi anajiandikisha, kwa sababu bila kujiandikisha huna nafasi ya kupiga kura.
Mm.
Lakini la pili, kufuatilia pia wakati wa kampeni wale wanaogombea wanavyojinadi sera zao na misimamo. Lakini la tatu, tunapowaelimisha watu tunafanya hivyo bila kuwachagulia mtu,
Mm.
kwa sababu swala la kuchagua ni haki ya kila mtu, lakini tunasimamia haki itendeke, kwa sababu neno la Mungu linatukumbusha kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bila haki hakuna amani, bila haki hakuna upendo.
Mm.
Kwa hiyo wale wote wanaosimamia taratibu wanapaswa kusimamia haki.
Mm.
Mtu asionewe kwa sababu ya dini yake, kabila lake au chochote kile, kwa sababu sisi sote ni watoto wa Mungu.
Mm.
Lakini pia maisha yanaendelea hata baada ya uchaguzi. Maisha hayaishi baada ya uchaguzi. Kwa hiyo kila mmoja amheshimu mwenzake, amvumilie, na anapopiga kura, kura ni siri ya mtu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo atumie nafasi yake vizuri ili wale watakaoweza kuongoza nchi wapatikane.
Mm.
Lakini pia neno la Mungu linatukumbusha kwamba kura hukomesha mashindano.
Mm. Ndio.
Watu watashindana, lakini mwisho wake ni kwa njia ya kura ili apatikane mtu.
Mm.
Kwa hiyo yule aliyepata ushindi, ushindi wake uheshimiwe.
Mm.
Yule aliyekosa pia aridhike, kwa sababu tunamtafuta mtu mmoja kwa nafasi hiyo, lakini sisi sote ni binadamu na maisha yanaendelea.
Okay. Sisi sote ni binadamu na maisha yanaendelea. Sasa kama viongozi wa dini mmekuwa mkifanyaje kuhakikisha kwamba ushiriki unakuwa wa kutosha, hasa kupitia misikiti au kupitia makanisa yetu?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama viongozi wa dini tunakutana pia kwenye mikutano yetu, lakini pia kadiri tunavyopata nafasi kwenye mikutano ya wananchi kwenye maeneo yetu, kiongozi wa dini pia anakaribishwa kuongea na wananchi.
Mm.
Lakini pia kwenye makanisa yetu na kwenye misikiti, kila kiongozi wa dini anatoa elimu hiyo kuongea na waumini au washarika.
Mm. Asante sana msikilizaji. Ni mchungaji Sule kama ambavyo tulimtambulisha awali, na kipindi hewani ni kipindi cha elimu ya uraia, tukielimishana kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi.